Bwana, wimbo wa msanii Harmonize ambao unajulikana kama vile Beautiful. Bwana, huu ni wimbo ambao ameutoa hivi karibuni. Ni wimbo fulani wa kimahaba ambao ameweza kuimba kwa lugha ya Kiingereza. Si unajua msanii Konde Boy siku hizi anasema yeye anataka kwenda level za international huko. Sasa lazima aimbe Kiingereza. Lakini cha kushangaza mtazamaji, ni kuache na swali kabla tujaendelea sana. Ni kwa nini watu wengi wanadhani ya kwamba ukiimba Kiingereza ndio unaenda international? Unajua wasanii wengi hapa wanafeli kidogo, niwape somo. Sio lazima uimbe Kiingereza ndio uende international. Hiyo hiyo lugha yako tu unaweza ukaimba na ukaenda international. Nitakupatia mfano, unaona Despacito, ile Despacito ni lugha wale jamaa wanaimba nadhani Kifaransa, lugha ya Kifaransa huko kwao kwao huko, na Despacito ndio nyimbo ya kwanza ambayo inaongoza YouTube. Nadhani sasa hivi na bilioni 10 views. Umeona Despacito hiyo inaongoza. Na kuna nyimbo baadhi nyimbo zingine, kuna jamaa fulani anajiita Balvin. Yule jamaa anaimba sijui lugha ya wapi huko, sio Kizungu, sio Kiswahili. Yani lakini nyimbo zake zote zinaenda international, anapiga billion views. Yani kila ngoma yake akipost basi ni billion views. Kwa hiyo wasanii sijui ni kwa nini wengi wanadhani wakiimba Kiingereza wataenda kwenye level za kimataifa. Ya bwana, nipe jibu hapo mtazamaji. Pia mimi mwenyewe huwa sielewi ni kwa nini wasanii wengi wanaona wakiimba Kiingereza wataenda international. Mbona Despacito ile imekuwa nambari moja na si Kiingereza wala sio Kiswahili? Sasa Harmonize bwana, wimbo wake huwa ameweza kuimba Kiingereza ambao unajulikana kama vile Beautiful, lakini sasa hivi haupo YouTube, video yake haipo YouTube, na ni video ambayo iliweza kufanya vizuri mno kwa sababu ndani ya siku moja ilikuwa na watazamaji kama ilikuwa inaelekea milioni 1, lakini ukaweza kushushwa na msanii fulani kutokea maeneo ya Nigeria, huku akisema kwamba wimbo huo una beat kama yake. YouTube akaweza kuushusha. Lakini hao wasanii huwa wana shida gani? Unapata mtu umetoa audio mtu haishughulikii, anaiona kabisa audio haishughulikii, lakini umeingia gharama zote, umeshuti video, alafu ndio mtu anakuja kukwambia bwana, huo wimbo ni wangu na beat kama yangu, wakati wewe uliachia audio akaiona kabisa audio, lakini hakushughulika. Sijui huwa watu wametumwa kurudisha wasanii wengine nyuma ama huwa wana shida gani? Sababu mtu kama anataka kuripoti wimbo ambao ni copyright ama una beat yake, anafaa kuripoti ile audio, sababu audio imetoka ina kama siku 5, video ikaja kutoka baada ya wiki, alafu sasa hii ndo anakuja kuripoti hiyo video. Ya bwana, huwa inachosha sana na inarudisha wasanii wengi nyuma. Aikumbuke pia Harmonize kuna wimbo wake ulikuwa unajulikana kama vile Yanga. Bwana, uliweza kutoka, ulikuwa unapendwa sana. Kuna jamaa kutokea Kongo akaweza kuripoti akasema kuwa wimbo huo ni wake. Kwa hiyo inaonekana hapa msanii Harmonize kidogo wengi wanazidi kumshambulia. Wengi wakiweza kumlaumu pia S2Kizzy kwa kusema kuwa S2Kizzy, tunakujua wewe producer mkali, mbona uibe beat ya mtu? Mbona uibe beat ya mtu? Na sasa hivi mtazamaji, kumekuwa na huu uvumi, nyimbo nyingi zinashushwa YouTube kweli kweli, kutokana na kuiba beat ama kuiba vipande fulani kwa video. Unaona kama juzi kuna ngoma fulani ambayo imetrend pale TikTok inaitwa Kitemeo ya jamaa fulani ya kutokea Kenya huko Nairobi, aliweza kutolewa pia na nyimbo ambayo ilikuwa imefanya vizuri zaidi. Yani ndani ya siku moja alikuwa amegonga 500,000 views. 500,000. Kwa hiyo yani ndani ya siku moja amegonga 500,000. Kwa hiyo ni ndani ya siku 2 angekuwa na million views. Yani ingekuwa ni ngoma ambayo imeenda vizuri sana, lakini ikaweza kutolewa YouTube. Kuna jamaa fulani pia anajulikana kwa vile Bahati, aliweza kuimba na mwimbaji fulani wa gospel kutokea Kenya pia. Naye hiyo hiyo wiki tu ngoma yake ilikuwa na watazamaji 200,000 ndani ya siku moja, ikaweza kutolewa na YouTube, ikasemekana ni copyright. Bwana, sasa tunaona kuma huu sasa hivi kumeenea watu fulani tu wanakaa pale na bifu zao, wanaripoti wimbo unatolewa, ambao sio jambo zuri. Bwana, wengi wakisema kwamba itakuwa ni upande wa pili wanamfanyia figisu msanii Konde Boy, msanii Harmonize, lakini sidhani kama ni ukweli mtazamaji, sababu unajua kitu chochote kikifanyika kwa Harmonize wanaoshukiwa sana ni watu wa upande wa pili kule ambao ni Wasafi, lakini kuna muda tu Wasafi hawahusiki kwenye ubaya wowote wa msanii Harmonize. Kwa Harmonize akaendelea kuimba Kiingereza na kusema kwamba Yeye ndo msanii namba moja ambaye ameweza, namba moja Tanzania ambaye aliweza kuimba nyimbo ya Kiingereza na ikatoboa dunia nzima. E bwana, Harmonize anazungumzia wimbo wake ule wa Single Again. Sasa huu wimbo wa Single Again ndio uliweza kumfanya yeye aweze kupata motisha ama aweze kupata morali ya kuimba nyimbo nyingi za kwa lugha ya Kiingereza, sababu anasema kwamba wimbo ule ulivunja rekodi mpaka sasa hivi umefikisha viewers milioni 40 mtazamaji, milioni 40 mtazamaji, kama solo artist sio mchezo. Wengi watabisha watasema kwamba Diamond si ako nazo nyingi. Sawa, Diamond ako nazo nyingi, lakini huwezi ukamlinganisha Diamond Platnumz na Harmonize, sababu Harmonize, yani Diamond Platnumz amekuwa kabla ya Harmonize. Harmonize yeye amekutoka Wasafi tu pale kama 2020 ama 2019, lakini Diamond Platnumz amekuwa kwenye game kutokea mwaka 2000 huko, kwa hiyo naye ni mkongwe. Kwa hiyo Harmonize anafanya vizuri na hata pia Diamond Platnumz anafanya vizuri. Harmonize anazidi kusema kwamba anazidi kushughulikia wimbo wake ili uweze kurudishwa YouTube na watu wazidi kutazama. Unaweza ukarudishwa YouTube, lakini mtazamaji, unajua kuna wahenga walikwambia, kuna methali nyingine alafu sielewi pia mimi, wanakwambia mchuzi wa umbwa unanywewa uwahi ungali moto. Sasa sijui ni mchuzi wa umbwa upi huu, lakini hii methali inamaanisha ni kitu pale jambo likiwa linatendeka hapo hapo ndipo mnaweza mkalirekebisha. Usingoje eti jambo lile lienee ndio uanze kutafuta namna ya kulirekebisha. Sasa Harmonize, ule wimbo unaweza ukarudishwa, lakini hata ukirudishwa itakuwa basi siku zishasonga, trending ishaisha, watu hawaushughulikii tena. Na imagine ilikuwa umewekeza pesa kupromote mziki ule. Unajua hizi ads, ukitaka ngoma ipige views nyingi unalipia ads, una promote. So ukisha promote mtazamaji, ile pesa YouTube hawakurudishi, ile pesa imeshaenda hivyo. Kama nyimbo yako imebaniwa, tuseme ulikuwa umepromote kwa siku 2 ama siku 3 na nyimbo yako ikabaniwa hiyo siku 3, zile pesa hurudishi mtazamaji. Sasa inakuwa umeenda hasara ya promotion, umeenda hasara ya kushoot video, yani inakuwa ni hasara tu juu ya hasara. Kwa hiyo mtazamaji, wimbo wa Harmonize sasa hivi anazidi kushughulikia, na iwapo utarudi basi utakuwa unapata burudani. Unajulikana kama vile Beautiful, wimbo wa mzee wa Chitoholi aka Konde Boy, Jeshi, Call Me Number One, alafu pia anajulikana kama vile Asake wa Tandahimba huyu Konde Boy, Jeshi aka Harmonize. E bwana, majina hayo yote ni ya kwake, utachagua wewe unatumia jina gani.